The Bantu, The Bantu.
Haya bwana, ametulazimu tumtafute mtaalam kutoka shirika letu la umeme Tanzania ambaye sasa yamebobea zaidi katika hivyo vitu na atatueleza kuhusiana na usalama wa matumizi yetu ya umeme majumbani mwetu, haswa kipindi hiki mvua zinanyesha.
Mhm. Wakati huu.
Lakini hata mitaani pia tuna nguzo za umeme, tunaishiishi vipi wakati huu ambapo mvua zinaendelea kunyesha?
Okay.
Naam, na ndiye ambaye tuko naye kwa siku ya leo kimya.
Yes. Yeah, anaitwa Bwana Nelson Mnyanyi ambaye ni afisa mwandamizi wa afya na usalama TANESCO. Karibu sana.
Asante, nashukuru kama ulivyonitambulisha.
Naam.
Mm.
Naitwa Mr. Nelson Boniface Mnyanyi.
Mhm.
Ni afisa mwandamizi wa afya na usalama mahali pa kazi, natokea TANESCO makao makuu Dodoma.
Okay.
Mtu anaweza akajiuliza TANESCO na afya wapi na wapi?
Yeah.
Na mtu anashtuka kusikia hivi.
Kitengo chenu kinashughulika na nini haswa?
Kitengo chetu kwanza kipo chini ya, tunayo sheria ya nchi ya afya, sheria ya afya na usalama mahali pa kazi ya mwaka 2003 ambayo inasimamiwa na Wakala wa Afya na Usalama Mahali pa Kazi, yaani OSHA, ambao wako chini ya Wizara ya Kazi, lakini pia of course wizara iko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kimsingi sisi kama TANESCO kwa mujibu wa sheria ni lazima tuwe na hicho kitengo cha afya na usalama mahali pa kazi, kwa maana kwamba tunasimamia afya na usalama wa wafanyakazi wetu, lakini pia pamoja na raia, lakini pia na miundombinu yetu pia, kwa sababu tunao miundombinu ambayo ukioperate bila kufuata taratibu unaweza ukaharibu na ukasababisha hasara kwenye shirika letu la TANESCO ambalo kimsingi ni mali ya Watanzania kwa sababu ni shirika la umma.
Naam, okay. Niambie kidogo kuhusiana na tathmini ambayo wewe uko nayo kulingana na experience ambayo umekuwa nayo pia kwenye kitengo hicho ambacho unafanyia kazi. Sisi raia ambao ni wateja wenu, hayo mazingatio ya usalama wa matumizi ya umeme, lakini pia afya zetu, unaweza ukatu level wapi kwenye max ngapi?
Au zero kabisa.
Kimsingi sio zero kwa sababu kazi kubwa imefanyika.
Naam.
Kwanza nichukue fursa hii pia kwanza kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambao Mungu ametupa,
Naam.
Yeah.
lakini pia ni shukuru kwa kazi kubwa ambayo inafanyika chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Nafahamu kwamba serikali inafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo kimsingi tunatoa elimu kwa wananchi pamoja na raia ili kwamba kuhakikisha kwamba umeme unakuwa ni chachu ya maendeleo na hauleti madhara kwa wananchi, kwa sababu bila umeme maana yake hakuna maendeleo. Lakini pia umeme usipouzingatia, ukikiuka taratibu za matumizi bora, lakini pia ukikiuka miundombinu ile, kama utapenda mwanadamu kuichezea, unaweza ukapata madhara. Kwa hiyo hasa tuko vizuri kama nchi, kama Tanzania. Nafahamu sisi kama TANESCO tunafanya pati yetu vizuri, lakini pia nafahamu pia wasimamizi wetu kwa maana ya OSHA, EWURA, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwenye kipengele cha ukaguzi wa sehemu za tunazozalisha umeme. Kwa hiyo tuko vizuri, sio kwamba tuna zero kama nchi, tuko vizuri.
Okay. Kabisa.
Na niseme tu kwamba vifo au ajali zinazotokana na umeme zimepungua kwa kiasi kikubwa.
Kikubwa.
Yes.
Sawa, nitamani ndio tuzungumzie hali ambayo sasa hivi inaendelea. Sasa mvua imekuwa ni mengi sana, baadhi ya maeneo yanakuwa na mafuriko. Nitamani kujua ni hatari kiasi gani maji yanapoingia ndani na mtu mwenye hiyo nyumba umeme wake uko on. Kuna hatari kiasi gani kwenye maybe kutokea shoti na vitu vingine vingine, tahadhari ambayo tunaweza kuichukua sasa hivi?
Asante, nashukuru kwa swali zuri. Kwanza ni chukue fursa hii pia kueleza kwamba sisi kama TANESCO kuna mpaka baina ya mteja na TANESCO, kwamba TANESCO tunakuletea umeme mpaka kwenye nyumba yako pale kwenye nguzo, kuanzia kwenye mita kwenda ndani, maana yake hilo ni jukumu la mteja. Ndio maana unaona wiring, unanunua material mwenyewe, socket breaker unanunua mwenyewe, vifaa vyote. Sisi tunaishia pale kwenye mita.
Okay.
Sasa kitu cha msingi tunasisitiza wakati wote kwamba Mteja anapotaka kufanya wiring, kufanya mfumo wa usambazaji umeme kwa nyumba yake, ahakikishe kwamba anafanya na mkandarasi ambaye amesajiliwa na EWURA. Na ukifanya hivyo, maana yake kwamba nyumba itakuwa na mifumo mizuri pia ya ulinzi kwa maana ya protection. Kwa hiyo endapo maji kwa mfano, kitendo tu cha maji kuingia kwenye nyumba au kama kutakuwa na hitilafu yoyote, maana yake circuit breaker itatrip. Kwa maana yake ile nyumba itakuwa haina umeme, umeme utajizima kama utakuwa umefanya wiring vizuri kwenye nyumba yako. Lakini inaweza ikatokea sasa, kwa sababu mvua ni janga wakati mwingine, kwamba let's say kuna nguzo labda zinataka kuanguka au zinakaribia kuanguka, let's say kuna waya umekatika. Hivyo vitu vyote tunawasihi wananchi kwamba wajaribu waweze kuripoti kwa TANESCO ili kwamba tuweze kuchukua hatua stahiki kuondoa hivyo vihatarishi kwenye jamii.
Kwa hiyo wasijichukulie tu wenyewe.
Yes.
Watu mkononi.
Yeah.
Sababu nimeshashuhudia kuna sehemu nguzo imeanguka kwa watoto, zile nyaya wanachezea, si ndo kombolela ile wanaita wenyewe, wanajua wenyewe pale
Wanacheza.
Ile ya kuzungusha ile.
ya kuzunguka maneno kama hayo. Sasa inakuwa hatari kidogo.
Ni hatari sana, ni hatari sana, na ndio maana pia tunapenda kutoa elimu hata huko mashuleni, na kama sasa hivi tuko kwenye kipindi hapa tunatoa elimu ili kwamba jamii yetu iwe salama. Kwa hiyo kimsingi endapo utakuta waya umekatika au uko chini, tunatoa rai kwamba usiuguse wala kuusogelea. Unachotakiwa kufanya ni kuwasiliana na TANESCO au viongozi wa serikali, nafahamu wapo viongozi wa serikali sehemu zote, ili kwamba TANESCO aweze kufika kwa wakati na kuondoa hiyo hatari.
Yeah. Yeah. Pia kuna hili ambalo huwaga inazungumzwa. Unakuta serikali inasema kwamba eneo fulani wananchi hawakutakiwa kukaa au kujenga kwa sababu labda ni eneo la bonde au sio eneo zuri kwa mujibu wa ile geographical position ambayo la hilo eneo. Lakini unakuta umeme umewafikia. Nyinyi kama TANESCO huwa mnaangalia nini kabla kuweza kupeleka eneo hilo umeme au miundombinu yoyote ya kiumeme before kuja kutokea majanga baadaye?
Kimsingi niseme tu kwamba umeme ni huduma. Sasa kama mwananchi na sisi tunafanya kazi kutokana na miongozo ya serikali. Kwa kama kutakuwa na uhitaji kwamba umeme unatakiwa upelekwe sehemu fulani kuwahudumia wananchi, huwa tunakaa na viongozi kuona namna bora ya kuwafikishia huduma, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakuwa salama.
Yeah.
Yes.
Okay.
Alichokuwa nazungumza nafikiri ni mfano rahisi tu, labda Jangwani tunajua changamoto vile ambazo zinatokea mara kwa mara, maji yanakuwa ni mengi sana maeneo ya Kigugu kule, mvua tu kidogo lazima
Yeah.
Maji
nyumba
Maji yajayo.
yajae.
zitua maji yajae majumbani mwao. Kuna nyakati labda inafika ninyi mnaamua sasa kulingana na hali ilivyo kule, labda huduma za umeme hazitakiwi kufika kule, au inakuwaje? Au kwa sababu hakuna ajali kwamba circuit breaker zinazima basi fresh.
Athari yoyote unaona bana.
Hapana, tunachukua tahadhari. Kwa mfano, ndio maana nilisema mwanzo kwamba kitengo chetu kinashughulikia afya na usalama mahali pa kazi.
No.
Kwa mfano pale Jangwani ukiangalia hata wakati kipindi cha nyuma tulikuwa na nguzo za hizi tunasema wooden pole za miti. Lakini sasa hivi kwanza tume extend, yani urefu wa zile nguzo pale ambazo sasa hivi ni za chuma zinazopitisha pale umeme ni ndefu, lakini pia tumejaribu sana kutoa elimu kwa wananchi wa pale.
No.
Tunahakikisha kwamba tunakuwa karibu na wananchi ili kwamba kama kuna changamoto yoyote sisi kama TANESCO tunaitatua kwa wakati.
Hivi bwana Kevin, umewahi kushuhudia wale wapachika nguzo wakifanya shughuli zao?
Yeah.
Upachika nguzo.
Nguzo umeme.
Wanaochimbia nguzo sasa ardhini.
Wachimba nguzo wale. Ushakutana na scenario wanafanya shughuli zao?
Hapana.
Hujakutana nayo?
Wewe ushawahi amecheka.
Yeah, mimi nimewahi na ziko baadhi ya clip pia zinatembea mtandaoni. Okay, si swali kama swali, lakini ni namna ambavyo naamini hata wewe pia unakutana na hizo mambo kwamba wakiwa wanapachika zile nguzo kuna motivation yao huwa wanaifanya ili kujipatia nguvu za ziada ambapo labda kwenye jamii yetu inakuwa haiti picha nzuri. Si kama mshakutana nao kama TANESCO baba malalamiko kwamba bana hawa watu.
Kwa hiyo nakufurahisha wewe kwanza, nakufurahisha au inakukera?
Mimi sijawahi kuona.
Mimi hainifurahishi hasa napokuwa niko na jamii labda ya watoto au watu ambao tunaheshimiana. Kwa sababu huwa wengine wanatumia ndio kauli ambazo ni nzito. Kwa sababu unajua ile ni nzito ile.
So hey hey hey.
Na sio kazi ndogo ujue kusimamisha.
Inaenda oh. Yes, ni kubwa. Sasa sijawahi kujua kwamba lugha zile zinawamotivate vipi wao kusimamisha nguzo ile. Ndio maana sema si swala, lakini nataka kujua kama malalamiko waga mnapataka sometimes kwa bwana hawa watu huku mtaani kidogo.
Yeah, of course, kwanza niseme kama shirika, unajua kila kitu kinaenda lazima uwe unaendelea.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa huko kwenye kunyanyua nguzo kwa mikono. Of course tulijaribu, huwa tunawapa sana elimu kwamba kwenye jamii tutumie lugha nzuri zenye staha, ya kwa sababu ni maeneo ya wananchi.
Yeah.
Kwa hiyo hilo of course huwa tunaliaddress, lakini pia tunaenda mbali zaidi kwamba sasa hivi tutakuwa tutatumia tools zaidi kwenye hasa zile nguzo za msongo wa kilovolt 33 au 11.
Okay. Okay. Okay.
Yes, kwamba tutatumia mitambo kwamba itachimba, lakini tutatumia kreni kwamba itasimika pale.
Naam.
Ya, kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini kwa hilo la lugha tunajitahidi, nafahamu
Vijana.
Yeah.
vijana wana mambo mengi sana, wanataka kuwa motivated, kwa hiyo
Mambo mengi, yeah, of course.
Yes.
Yeah.
wanakuwa na kasi fulani ambayo kidogo sisi kama viongozi lazima tutumie busara na
Zakaenda nje ya nini.
Yeah.
hekima ili kila kitu kiende vizuri.
Mambo yaende. Mtaalamu, mwanzoni umezungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo viko kimkataba ni kwamba ninyi mnafikisha tu umeme kwenye mita, then mteja ndiye ambaye anashughulika na usambazaji ndani ya nyumba yake.
Safi kabisa. Anamalizia.
Yes.
Na umezungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo ninyi mnaviagiza mara zote ni kwamba lazima anayesambaza sasa umeme kufanya wiring ndani awe ni engineer aliyesajiliwa, sema EWURA, eh?
Tunasema mkandarasi aliyesajiliwa na EWURA, ambaye kimsingi EWURA ndio regulator.
Mkandarasi aliyesajiliwa EWURA. Na
Okay.
okay.
Yes.
Inapotokea sasa ndivyo sivyo, ni ninyi mmefikisha umeme pale, lakini bahati mbaya ni kwamba mmefahamu kwamba mteja alimtumia tu mshikaji wake ambaye kidogo ana idea na masuala ya umeme kusambaza umeme ndani.
Umeme.
Fundi Michael.
Kuna namna yoyote ambavyo labda huwa mnachukua hatua ili kuepusha hiyo hatari ambayo inaweza
Ni Michael. Yeah.
Za baadaye, yeah.
ikatokea baadaye?
Huwa tunatoa ushauri kwamba basi kwanza mkandarasi lazima afanye wiring kwenye zile nyumba ambayo amesajiliwa.
Naam.
Tunashauri wateja wetu wasitumie, kuna watu wanatoa vishoka, kuna mafundi wa mtaani, lakini pia tunashauri kila nyumba ifanye ukaguzi wa mfumo wa utandazaji nyaya mle ndani angalau kila baada ya miaka 5. Kwa sababu kweli tunajua nyumba zetu zinachoka, nyaya zinaweza zikachubuka, inaweza ikatokea labda panya amechubua waya.
Ndio.
Tunafahamu nyumba nyingi zikishakuwa na chakula basi panya pia inakuwa ni sehemu ya
Wanakuja kuja pale.
Utapita pale.
makazi. Kwa hiyo tunashauri kwamba lazima kufanya ukaguzi kila baada ya miaka 5, kwa sababu nafahamu, na hili naomba wananchi wahakikishe wanalitekeleza, kwa sababu tunajenga nyumba kwa pesa nyingi sana,
Ni kweli.
Kabisa.
lakini endapo nyumba itaungua kutokana na hitilafu ya umeme, maanake utapoteza ile nyumba. Na nafahamu kwamba Watanzania wachache sana wanaweka bima nyumba.
Ndio, ni kweli.
Yaani nyumba ambazo zina bima Tanzania ni kwamba zinahesabika ni chache sana.
Ni kweli. Watu kwenye usafiri wataweka.
Kwa hiyo unaweza ukapoteza nyumba ambayo umegharamia pesa nyingi. Najua Watanzania tunajenga kidogo kidogo, lakini sasa ni vizuri kwenye unapofika kwenye swala la umeme, kwanza tufanye wiring na wakandarasi waliosajiliwa na EWURA, lakini pia tufanye ukaguzi mara kwa mara ili kwamba tusiweze kupata changamoto za hitilafu ya umeme ndani ya nyumba zetu. Kwa hilo tunatoa elimu.
Na ikitokea itirafu mfano labda ambayo sasa hii imesababishwa na shirika, sio yule ambaye anahudumiwa, kuna jinsi ambavyo huwa mnaona jinsi ya kuweza kumsaidia, kwa sababu ndo hayo usalama wa mtu kwenye eneo lake pia, kama itakuwa shirika ndio imesababisha.
Ni kweli, najua nafahamu tuna mkataba wa huduma kwa wateja.
Yeah.
Na ikitokea kuna changamoto kwamba changamoto imetokea kwa upande wa shirika, ni vizuri mteja akaripoti ofisi za TANESCO, na TANESCO wao, management ya TANESCO, viongozi, kuna hatua, kuna kufanya uchunguzi kwanza wa ajali yenyewe, tukio lenyewe, kuna kuwepo na ripoti.
Okay. Itaona namna.
Kwa hiyo sasa zile ripoti manake zenyewe zitasema, kwa sababu tunapenda kufanya ripoti hizo kwa weledi sana ili kwamba haki iweze kutendeka.
Sawa, labda nimkumbushe tu Mbantu, tuko na afisa mwandamizi wa afya na usalama kutokea shirika la umeme Tanzania TANESCO.
Yes.
Tuko na Bwana Nelson Boniface Mnyanyi.
No.
Tunazungumza tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa tuzichukue especially wakati huu ambapo kuna mvua zinaendelea na masuala ya maji na mvua, tunajua kidogo kunaweza kutokea hitilafu na mambo yakawa sio sawa, ikatokea msuguano, unakuta na watoto wanacheza na nyaya barabarani, nguzo imeanguka, watu wanakaa pale wanafanya kijiwe.
Katokea msuguano fulani hivi. Yeah. Maji.
Kwa hiyo yani imekuwa ni mambo ambayo tunatakiwa tuchukue tahadhari.
Sio.
Yes.
Kule mtaalam kijijini kwetu kule mvua zikinyesha kubwa fulani hivi kidogo, mara nyingi nilikuwa nakumbuka zamani tukiwa watoto tunaambiwa tuzime TV, tuzime redio. Wakati mwingine mama anakwenda kabisa kuzima umeme kwenye main switch. Natamani kujua kama kuna mahusiano katika hilo.
Tunakwambia TV mbaya sana na masuala haya.
Zima mvua, si zima.
TV.
Nataka kujua kidogo kuhusiana na hilo, lakini kingine cha pili pia, unajua sasa hivi wadudu wengi watambao mfano wanatoka nje wanaingia ndani kwa sababu kutafuta joto. Lakini bahati mbaya pia nyingine ambayo huwa najiuliza pia maswali mengi ni kwamba tunajua kabisa kwamba umeme ambao tuko nao mwingi unazalishwa kwa njia ya maji. Mvua zikiwa zinanyesha, TANESCO anakata umeme. Nini ambacho huwa kinatokea hapo katikati? So sasa hivi unajua ni hatari kwamba umeme katika mvua zinanyesha vitu vingi kama wadudu umezungumza wengi unakuta sasa hivi wako ndani na kadhalika. Mvua tu ikinyesha kidogo TANESCO amekata umeme. Kuna mahusiano au na ninyi pia huwa mnachukua hizo tahadhari kwamba lisitokee la kutokea wala tuzime kidogo umeme kwa muda?
Nashukuru. Kwanza nianze na hili la kwanza kwamba unakuta labda nyumbani wazazi wanatoa tahadhari kama mvua zinanyesha kuzima umeme. Of course wakati wa mvua zinapokuwa zinanyesha mara nyingi pia radi huwa zina ambatana na hiyo.
Ambatana nayo.
Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa thunderstorm and lightning. Kwa hiyo kitendo cha radi inaweza ika react kwa sababu ile ni nishati ile.
No.
Kwa hiyo inaweza ikasababisha reaction na kuleta madhara. Kwa hiyo ili kuwa salama, maana yake unazima umeme kwenye main switch. Ndio maana wakati mwingine hata simu zetu ukuta usipende sana kutumia simu wakati mvua inanyesha.
Yeah.
Kwa hiyo ni tahadhari ambayo ipo kama itatokea radi.
Sikia mdogo wangu.
Lakini kwenye issue kwamba TANESCO tunazima umeme wakati mvua zinanyesha, kwanza tunapenda ni vizuri wananchi wakafahamu pamoja na nyinyi watangazaji kwamba TANESCO kimsingi huwa hatupendi kuzima umeme, kwa sababu sisi tunavyoona hizi taa zinawaka hapa, maana yake shirika linapata pesa na serikali inapata pesa.
No. Yeah. Kwamba hakuna aliyeajiriwa kwa ajili ya hiyo kazi ya kuzima na kurudisha umeme.
Yes, kwa hiyo umeme ukikatika ujue kuna sababu.
Na
Either wakati wa mvua, nafahamu unajua tunakuwa na mifumo yetu sisi kwamba kama kutakuwa na hitilafu kwenye mfumo wa usafirishaji, njia ya usafirishaji umeme au kusambaza umeme, maana yake mfumo wenyewe utautoa umeme kwa ajili ya usalama.
no.
Kwa mfano, let's say mvua inanyesha, kuna upepo mkali, kwa hiyo miti inagusana na zile nyaya zetu.
No, no.
Kwa hiyo obviously mifumo yetu ita sense kwamba hii ni hatari. Kwa hiyo umeme utatoka kupitia mifumo. Lakini let's say kama kuna bahati mbaya mwananchi amenaswa na umeme kwa bahati mbaya, manake kwenye mifumo yetu kule kwenye substations nao itatoa line. Kwa hiyo feeder, kwa maana njia ya umeme itatolewa automatic kwa ajili ya usalama. Kwa hiyo tuna watu wetu kule kwenye substation ambao ipo miongozo sasa ambao inawaongoza kwamba umeme ukitoka unatakiwa ufanye nini. Kwa umeme ukitoka, let's say ataangalia kama umetoka, tunasema indication, alama mbalimbali kwamba ukitoka hivi kutakuwa na shida hii, ukitoka hivi kuna shida hii.
Okay.
Kwa hiyo maana yake yule fundi ataweza kujaribu kurudisha.
Sasa kumbe kwa maana hiyo.
Kama utarudi ukikaa vizuri basi.
Yeah.
Na ndio maana unaweza kukuta kuna wakati labda umeme umezimika, afu baadaye umerudi tena umezimika.
No.
Yeah.
Tayari mtu wa kwenye kituo kule ameona kila kitu, anaona.
Ameona hiyo. Yeah.
Kwa hiyo maana yake atachukua jukumu sasa la kuhakikisha kwamba usalama, kwa sababu kitu cha kwanza ni usalama, usalama wa raia pamoja na miundombinu.
Na mimi iko pale.
Okay.
Yes.
Sasa kwa maana hiyo nimegundua kwamba kumbe umeme hakati mtu.
Hapana.
Yaani ukisema umeme ukatika, sababu kuna mtu TANESCO ameenda kwamba Temeke pap.
Na
Hapana.
Hakuna leo.
kuhusiana
Labda lazima kuwe na sababu kwamba let's say kwamba kuna kipande ambacho kina hitilafu. Kama nilivyometolea mfano, labda mti umeangukia laini au mti unagusa laini.
Yeah.
Kwa hiyo kama kuna kipande ambacho tunaweza tukakitenganisha kwa muda kwa ajili ya matengenezo, maanake hapo tutakata hicho kipande umeme, na of course huwa tunatoa taarifa.
Kwa muda ya.
Kuna planned na unplanned.
Yeah.
Okay.
Yaani kwamba kama tumepanga kufanya matengenezo kwenye line fulani, njia fulani, eneo fulani, tunatoa taarifa kwenye vyombo vya habari, wananchi pamoja na viongozi wa serikali wanakuwa na taarifa.
Eneo fulani.
No.
Okay.
Then tunakuwa tumeeleza pale kwamba kazi itachukua
Muda
Muda gani?
muda gani.
gani?
Yeah.
Ila asilimia kubwa ni mitambo yenyewe inakuwa ina sense kwamba kuna
Ina sense ya.
Yes, yeah.
shida hapa, alafu ina kata umeme.
Maanake kuna ile video.
Kuna protection system
Yeah.
Yeah.
kwenye vituo vyetu vya kupokea na kusambaza umeme.
Na kwa sema kuna video?
Kuna video ile inasambaa, inaonyesha tu mtu tu anafanya ta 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 ta.
Ah, ya nimeona ile wana si Mbagala si wapi.
Watu huku.
Anajisikia tu Mbezi Beach huwa na umeme leo.
Yeah. Unajua kiuhalisia nadhani watu wengi wanatamani sana kuona jinsi ambavyo umeme huwa unakatwa.
Ta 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 ta.
Yaani tuone ile jinsi ambavyo kwani huwa unakataje? Kuna sehemu unabonyeza na hiyo sehemu kwa nini inakuwa ni eneo fulani tu sio eneo lingine?
Button.
Kitu ambacho huwa tunaona sana kwamba watu wengi wanatamani kionekane.
Yeah.
Yeah, labda kwa kumalizia sasa, lolote la kuwaambia Wabantu kwa sababu mvua ndo hizi sasa hivi.
Yeah.
Yeah, kwanza niseme tu zipo tahadhari nyingi ambazo tunatakiwa tuzichukue.
Okay.
Nafahamu kwamba mfano jiji la Dar es Salaam na majiji mengine yote makubwa,
Mm.
tunayo zile mashine umba kwa maana ya transformer ambazo kimsingi ndo zinapokea umeme, zenyewe zinaweza kuupoza na kusambaza kwenye maeneo, na ziko kwa wananchi huko mtaani.
Kugawa.
Na nafahamu kwamba kuna wananchi ambao huwa wanapenda wakati mwingine hata wakati wa mvua kujikinga chini ya transformer. Hiyo ni hatari sana.
Mlembo, bana wewe wigi langu lisilowe chini ya transformer.
Yes. Kwa hiyo tunatoa rai kwamba mwananchi yote wakati huu wa kipindi cha mvua, najua Tanzania nzima kuna mvua zinanyesha mikoa mingi,
Yeah.
Mm.
tunatoa rai kwamba wasijikinge kwenye transformer. Yaani anaenda chini ya transformer pale anajikinga mvua. Ni hatari sana kwa sababu inatokea hitilafu, inaweza ikatokea hitilafu yoyote. Na kama tulivyosema kwamba wakati wa mvua kunakuwa na hatari kwa sababu nyaya zile kunaweza umeme ukavuja.
Yeah.
Wakati wa mvua ni kipindi kigumu na kipindi hatari sana.
Hatari.
Lakini lingine kwamba kuna watu wanaweza unakuta labda kwenye transformer unakuta tumeweka fence sisi kama TANESCO.
Yeah.
Unakuta mwananchi anafua nguo zake huko, anaenda kuanika pale. Umeona?
Babantu sisi aisee.
Hizo zote ni changamoto, na wananchi wengi sana wamepoteza maisha kwa kufua nguo kwenda kuanika kwenye uzio wa transformer.
Yeah. Yeah.
Lakini pia tunasema tu kwamba mwananchi yeyote Tanzania na hii duniani kote haruhusiwi kufanya kazi chini ya transformer au kufanya shughuli yote ya kibinadamu chini ya transformer.
Mm.
Yes. Kwa sababu bado kuna wananchi wengine unakuta let's say pembezoni mwa mji huko au mikoani ana mifugo yake, anachukua ng'ombe, anachukua mbuzi, anaenda kumfunga pale kwenye
Kufungia kwenye nguzo pale.
Oh, yes.
nguzo pale, hitilafu inatokea, unakuta mwananchi ng'ombe amekufa au mbuzi au kondoo. Tunafahamu kwamba hata mwili wa binadamu una maji maji. Kwa hiyo maji na umeme yani umeme unapitisha
Yeah.
Vinakinzana.
Ni ugomvi kubwa.
maji. Kwa hiyo ndio maana utakuta binadamu unanaswa na umeme, ng'ombe ananaswa na umeme, mbuzi ananaswa na umeme, kondoo ananaswa na umeme.
National.
Lakini mti mkavu haunasi, sababu hauna maji maji mdogo wangu.
Kwa hiyo sasa kikubwa ni hicho kwamba usifanye shughuli yoyote chini ya transformer. Lakini pia tunazo zile nyaya ambazo unakuta zinashikilia nguzo, kitaalamu tunaita stay wire.
Mm.
Nyie ni vijana hapa, naona vijana wengi huko mtaani unaweza kukuta Kijana labda anamsubiri rafiki yake pale, anashikilia nyaya, anashika waya, anamsubiri Kwa hiyo unakuta ameshika waya.
Ah, okay. Nashika waya. Ama msichana mimi naongea naye ili anakosa ile anashikilia waya bwana.
Sasa ile ni hatari sana, ni hatari sana.
Wengine tunaegemeaga kabisa ule waya ujue.
Yaani ni hatari. Kwa hiyo tunasema kwamba usiuguse kabisa ule waya ambao umeshikilia nguzo.
Kwamba ule nao unaweza ukawa na shoti
Okay.
Na kwa kipindi hiki sasa cha mvua mvua hiki,
ule.
Ni hatari zaidi.
Ndio.
unakuta ule waya unakuwa na kidunguru hivi kama cha brown.
Yeah.
Ile ni insulator, yani insulation. Inazuia umeme kama kutotokea leakage kutoka kule juu kwenye waya usipite pale ukuja chini.
Chini.
Yes, sasa unakuta kipindi cha mvua unaweza kuwa na leakage, yani vile vitone vitone au unyevu unyevu, tayari ule waya unakuwa na
Yeah.
Wote sasa.
umeme sasa, kwamba kuna leakage pale. Kwa hiyo ndio maana tunasisitiza mwananchi yoyote hakikisha kwamba ugusi ule waya ambao unashikilia nguzo. Na toa rai pia kwa wanafunzi wa shule ya msingi, unakuta mara nyingi wanachezea zile nyaya, ni
Nguzo.
Yeah.
Ile pale unajua ndo goli lile unajua.
hatari sana, wanaweza wakapoteza maisha.
Cheza mpira goli lile.
Lakini pia kwa maeneo ya wafugaji kwa mfano, huko ndio zaidi unakuta wanashindana kupanda juu, nani atakuwa wa kwanza kufika kule juu.
Oh.
Yeah, na mara nyingi unakuta mtoto wa kwanza kupanda kule juu huwa anakufa kifo ambacho si kizuri.
Shoti na.
Yeah.
Yeah. Sawa.
Na huyu wa pili au wa tatu unakuta wanashindana kabisa, yani ni resi, wanashindana kupanda. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana.
Na ndugu zangu bana, umeme unajua ni sekunde kadhaa eh?
Yeah.
Sekunde kadhaa kabisa unakuwa si wewe uliye.
Kama huwa kwenye transformer kaka ukikupata huo.
Yaani
Yes, na changamoto sasa hizi nyaya zinazoshikilia nguzo, sababu kama nilivyosema ni nguzo zimesambaa kwenye mitaa yetu, maeneo tunayoishi.
Yeah.
Let's say Mbagala huko kuna population kubwa ya watu, Gongo la Mboto, Mbezi, Tegeta, ukitaja Mwanza maeneo ya Igogo, wapi kote huko.
Yeah.
Sasa changamoto unakuta kwamba watoto wasipokuwa na ulinzi wa wazazi wanaweza kwenda wakawa wanachezea maji. Kama sasa hivi mvua zinanyesha, watoto wanapenda sana kuchezea maji.
Yeah.
Unakuta sasa kama kuna leakage ya umeme kutoka juu mpaka pale, yale maji yote manake yanakuwa na umeme.
Yeah.
Yeah. Na niseme tu, nitoe rai kwa wananchi kwamba wakati wa mvua kama kutakuwa na waya au nyayo niliyosema inashikilia nguzo, usiisogelee karibu wala kufanya chochote. Yeah.
Okay.
Na ndio maana sasa hapa tuelimishane pia, kama kutakuwa na changamoto kwamba mtu amenaswa na umeme, kuna namna ya kumuokoa.
Iogope.
Nafikiri watangazaji pia mnafahamu, tunatumia mti mkavu.
Ambao haupitishi ule.
Kwa sababu unaweza kusema oh, mtoto wangu, ukimfuata mtoto na we mama unanaswa, baba akija naye
Unaungana naye.
Ananasa.
ananaswa, sijui mjomba, wote. Sasa hiyo inaweza ikasababisha tunasema multiple fatality, yani vifo vingi kwa wakati
Mmoja.
Mmoja.
mmoja. Ni hatari. Kwa hiyo kama itatokea changamoto, basi tumuokoe kwa njia hiyo, lakini nafahamu kwamba mamlaka ya hali ya hewa wamefanya kazi kubwa kuelimisha umma, ofisi ya waziri mkuu, kitengo cha majanga wamefanya kazi kubwa.
Yeah. Timkavu. Naam sana.
Kwa hiyo nafahamu wananchi wamepata elimu sana kwa habari ya hizi mvua ambazo zinaendelea na tahadhari pia ya kuzichukua. Lakini sisi kama TANESCO tunatoa rai kwa wananchi wasiguse waya, wala kama kuna nguzo yoyote inataka kuanguka au inapata changamoto, basi watoe taarifa TANESCO, na sisi tutafika kwa haraka sana kuhakikisha kwamba tunaondoa hiyo kihatarishi,
Okay.
Changamoto na
tunaita kihatarishi.
Sawa, asante sana. Mimi nafikiri Wabantu wameweza kuelewa na tahadhari hizo tumepewa tuzichukue.
Kabisa kabisa kabisa.
Tunaelewa sasa hivi mvua zinaendelea, kwa hiyo kama kuna nyaya huko mtaani imeanguka ama kuna transformer, basi usikae chini ya transformer ukafanya labda kazi yoyote pale, ukafuga mfugo wako, watoto, wazazi pia tuwe tunawaangalia. Unajua saa ingine tunawacha watoto wanacheza, tujue wanacheza wapi, kumbe mtoto anabembea kwenye nyaya, inakuwa ni hatari kabisa. Asante sana Nelson, na nafikiri Wabantu wameweza kuelewa kile ambacho umetuelekeza siku ya leo.
The Bantu, the Bantu.